Na polisi wameanzisha uchunguzi katika eneo la Githunguri, eneo bunge la Mavoko, baada ya wasichana 38 kupatikana kwenye nyumba moja walipokuwa wakijiandaa kusafiri kuelekea Saudi Arabia kwa namna ambayo inaibua maswali. Kadhalika, polisi wanasema wasichana hao walikuwa wamesongamana na kukiuka masharti ya kudhibiti COVID-19 na hivyo kuhatarisha maisha yao. Ruth Sarmoi na maelezo zaidi.
Polisi waliingilia kati na kutibua maandalizi ya kuwasafirisha wasichana hawa 38 kuelekea Saudi Arabia baada ya kuwakuta katika nyumba moja ya makazi eneo la Kamulu katika eneo bunge la Mavoko kwenye mpaka wa kaunti za Nairobi na Machakos.
We received a call that there were two buses that were seen ferrying some girls. When we interrogated them, they said that they were from a training from Kenashi International Limited, where they had been trained on home nursing, child care, home management and pre-departure.
Inasemekana walikuwa wanapangiwa kusafirishwa hadi Saudi Arabia kwa kazi za nyumbani. Polisi waliwakamata kwa kuwa hawakuwa wanazingatia kanuni za kudhibiti korona na mipangilio ya safari yao inatiliwa shaka.
There's enough food for the girls, but the condition they are living in is not, it's not a good condition because there are no beds, mattresses are on the floor. Mattresses are on the floor and there are no good beddings.
22 kati ya wasichana hao wanatoka kaunti ya Kilifi huku wengine wakitoka kaunti 7 tofauti.
We've heard or you've watched from the television that some of these girls, when they go to Saudi Arabia, they go through stress and trauma, and their families are not in good condition. So what we are advising members of the public is that it's good to be very careful. We've taken their details and we are even going to contact their parents so that we get to know whether they are aware of what is happening.
Msimamizi wa nyumba hizo alikamatwa na anawasaidia polisi katika uchunguzi huku ikishukiwa wasichana hao hawana stakabadhi halali za kusafiria. Ruth Sarmui, NTV.